Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya JUMTAMKIZ, waalikwa wote na waandishi wetu wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimetakiwa kutoa neno la shukrani. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasema qala ta'ala la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasanutihi ajran 'azima Allahumma ij'alna minhum. Allah sema hakuna kheri katika vikao vingi wanonong'ona watu au wanokaa watu kama vikao vitatu. Kikao ambacho watu watakaa kuamrisha, man amara bisadaqatin, watu amrisha kufanya misaada, kusaidiana, au maarufin, au kuamrisha mema na kukatazana mabaya, au islahin baina nas, au kuyatengeneza mambo ambayo yameharibika baina ya watu. Kama tulivyosikia kwamba tumeona jamii imekwenda inaelekea kwenye mporomoko mkubwa wa maadili. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kukaa watu wakatafakari, wakaja na fikra namna hizi za kuleta mbinu mpya. Tunaambiwa la talumanna zaman, msizilaumu zama, jilaumuni kama mtashindwa kupambana na zama zenu. Kwa sababu gani? La yadhillu rabbi wala yansa, Mungu hasahau wala hakosei. Kwa nini Nabii Ibrahimu akampelekea mitihani ile, na Nabii Luti akapata ile, na Nabii Muhammad akapata hii, na Nabii Isa akapata hii? Mwenyezi Mungu ametuleta kuja kutujaribu. Halafu anatuambia alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waqala ta'ala inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hiyo Allah anamtafuta nani atafanya vizuri katika dunia, na ili tufanye vizuri hatutoachwa tu, lazima tutajaribiwa kwa hili na hili. Kwa hiyo zama zetu ni hizi, yaliyoibuka ndo haya tunayoona, lakini Allah anatutizama liyandhuru kaifa taamaluna, vipi mtafanya. Kama tulivyotuambia mgeni wetu rasmi, anasema katika aya iliyokuwa katika suratu Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Asema Allah hatabadilisha mambo ya watu mpaka nafsi zao zikubali kwanza kubadilika. Mheshimiwa mgeni rasmi ametumia hii haya, ametuambia. Kwa hiyo nafikiria hii ni dhamira ya kuonesha sasa mabadiliko. Tunakwenda kwenye mambo ambayo yatanasibiana na zama zetu, kwa sababu Allah ametumba wanadamu, tunafikiri, tuna nini, tuna akili. Akaileta Qur'ani, akajisifu Allah mwingi wa rehema, akasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mwingi wa rehema, amemuumba mwanadamu kiumbe wa ajabu, khalifatan fil ard, khalaqa al-insana allamahu al-bayan, kamfundisha kugundua. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa kukaa kutafakari, kupambana na zama zetu ili tuweze kufika salama kwa Mola wetu. Tunamshukuru sana mgeni wetu rasmi, tunashukuru wale wote walioacha yao wakaja, tunazishukuru taasisi zote za kidini, wallahi tumefurahi sana. Qala ta'ala inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah anasema anawapenda wale ambao wanapambana katika dini yao wakiwa kama jengo lililosakafiwa. Inshallah hili ni jengo lililosakafiwa. Ofisi ya Mufti iko hapa, Jumuiya ya Mamu iko hapa, UKWEMU iko hapa, jumuiya mashallah mbalimbali ziko hapa, ofisi ya rais iko hapa. Wa madha ba'da alhaq, hapana bala haki isipokuwa tupotea. Kwa hiyo inshallah Mungu asijalie tukapotea tena, atuongoze njia iliyonyoka. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Shukrani kwa wote, nashukuru tena na tunashukuru tena. Inshallah Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma islih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Asanteni sana.